Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi asema serikali itaendelea kuimarisha sekta ya uwekezaji na shughuli za biashara ili kukuza uchumi. TPDC yakamilisha uchukuaji wa taarifa za utafiti wa mafuta na gesi asilia katika bonde la Eyasi Wembere. Tani 12 za sukari iliyokamatwa na TRA Ruvuma yagawiwa kwa wahitaji. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kuimarisha sekta ya uwekezaji na shughuli za biashara ili kukuza uchumi na kuongeza fursa nyingi za ajira kwa vijana. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Dr. Mwinyi ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar amesema tayari serikali imesajili na kutenga zaidi ya miradi 330 yenye thamani ya mitaji ya dola bilioni 5.4 ili kuzalisha ajira zaidi ya 18,000 kwa sekta mbalimbali zikiwemo utalii yenye miradi 112, biashara ya majengo miradi 56, viwanda miradi 36 na sekta nyingine. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo leo kwenye viwanja vya Gombani mkoa wa Kaskazini alipokuwa akizindua kampeni ya Kijana Kijani Pemba, ikiwa ni shamla shamla za kupongeza miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8 anayoiongoza.
Jitihada kubwa zinafanywa na serikali katika kuimarisha sekta ya uwekezaji na shughuli za biashara ili kukuza uchumi na kuongeza fursa za ajira hasa kwa vijana. Katika miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8, zaidi ya miradi 330 yenye mtaji wa dola za Marekani bilioni 5.4 imesajiliwa na kutegemea kwa kuzalisha ajira zaidi ya 18,000.
Katika kuhakikisha wananchi wanapata mitaji ya kuendesha shughuli zao, Rais Dr. Mwinyi amebainisha kuwa serikali hadi kufikia mwezi Machi 2024 kupitia wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi tayari imetoa zaidi ya shilingi bilioni 31.8 kwa wajasiriamali wadogo wadogo Unguja na Pemba, ambapo asilimia 40 ya wanufaika ni vijana wa umri kati ya miaka 18 hadi 35. Akizungumza kwenye hadhara hiyo, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah amewazungumzia wananchi wa Pemba kwamba wanafahamu thamani ya maendeleo na kuona juhudi za Rais Dr. Mwinyi.
Hali hii ambayo tumeiona leo, naomba nikutie moyo na niwaambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenzangu, Pemba ambayo tulikuwa tunaifahamu zamani siyo Pemba ya sasa. Najua lugha hii inakuwa ngumu kwa baadhi ya watu na wengine ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini nataka niwahakikishie wananchi wa Pemba wanafahamu thamani ya maendeleo na wanafahamu juhudi na kazi inayofanywa na Dr. Mwinyi. Na nikuhakikishie Mheshimiwa, hii ya leo ni rasharasha, tutakuita tena na hao watu hatutamkabidhi mtu mwingine, tutakukabidhi makamu mwenyekiti, na siku hiyo itakuwa ni ya aina yake kuliko leo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matal Zahor Masudi akiwakilisha wananchi wa mikoa miwili ya Pemba na Kusini Kaskazini amepongeza juhudi kubwa ya maendeleo yaliyofanywa ndani ya kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Mwinyi na kusifu hatua ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujenga madarasa 661 kwa mikoa yote ya Pemba.
Mheshimiwa Rais, umetoa jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 10 na milioni 743 ndani ya mikoa miwili ya Kusini na Kaskazini Pemba, ambapo kuna wanufaika zaidi ya 10,103 ambao wamepata mikopo hiyo, ikiwemo mikopo katika sekta ya usafirishaji, mboga mboga, mikopo ya uwezeshaji na ile ya Inuka.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania TPDC limekamilisha uchukuaji wa taarifa ya utafiti wa mafuta na gesi asilia eneo la nchi kavu katika bonde la Eyasi Wembere iliyopo kaskazini mashariki mwa Tanzania. Aidha, bonde hilo linapita katika mikoa mitano ambayo ni Tabora, Singida, Arusha, Simiyu na Shinyanga, ambapo kwa awamu hii utafiti umegusa mikoa mitatu ambayo ni Singida, Mkalama na Iramba, Simiyu, Meatu na Arusha Karatu. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Recho Chacha.
Hayo yamesemwa na meneja mradi wa utafiti wa mafuta bonde la Eyasi Wembere, mjiolojia Sindi Maduhu, katika kambi ya utafiti wa mafuta iliyopo kijiji cha Bukundi wilayani Meatu, ambapo ameeleza kuwa mradi huo ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ya taifa iliyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021 hadi 2026. Ameeleza kuwa awamu hii ya utafiti ilianza Agasti mwaka huu na hadi sasa maendeleo ni mazuri, kwani taarifa za mitetemo za mfumo wa 2D zenye urefu wa kilomita 430 zimekusanywa, huku akiongeza kwamba shughuli za utafiti zilienda sanjari na zoezi la uthamini katika maeneo ambayo yaliguswa na utafiti huo, ambapo jumla ya vijiji 15 vya mikoa ya Singida, Arusha na Simiyu vimefanyiwa uthamini na waguswa 541 kutoka kwenye vijiji hivyo wanakusudiwa kulipwa fidia ya mazao yaliyoharibiwa wakati wa zoezi la utafiti.
Katika kipindi hiki ambacho tutakuwa hatufanyi kazi za site, tunategemea kutumia kipindi hiki kwa ajili ya maandalizi ya kazi itakayofanyika kuanzia mwezi wa 5 katika eneo la ziwa Eyasi, kwa sababu tutatumia njia tofauti na njia ambayo tulikuwa tukitumia sasa hivi, njia ya kutumia magari makubwa. Mle ni ziwani na pembezoni mwa ziwa ni tepetepe, ni changamoto kuweza kupeleka magari makubwa kama haya. Kwa hiyo tutakuja na njia ambayo ni rafiki kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tuna comply na sheria, na tutaendelea kuwataarifu wananchi namna ambavyo tutakavyoweza kufanya. Tunafanya taratibu mbalimbali za kupata vibali na vitu vingine ambavyo vitasaidia kuweza kufanya kazi hii kwa ufanisi.
Hata hivyo, shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC limepongeza jitihada zinazofanywa na serikali za kuendelea kuunga mkono juhudi za utafiti wa mafuta na gesi asilia nchini ikiwemo bonde la Eyasi Wembere. Pia ameishukuru Wizara ya Nishati kwa juhudi kubwa za usimamizi na maelekezo ambayo wanayatoa ili kuhakikisha shughuli za utafiti zinakamilika kwa tija na kwa wakati.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Ruvuma, idara ya forodha na ushuru wa bidhaa mkoani humo imekamata sukari zaidi ya tani 12 zenye thamani ya shilingi milioni 36 zilizoingizwa nchini kinyume na taratibu kutoka nchi jirani na kuzigawa kwenye taasisi zenye uhitaji katika mkoa huo. Taarifa zaidi tuungane naye mwanahabari wetu Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma.
Nicodemus Mwakilembe ni meneja wa TRA mkoa wa Ruvuma akizungumza na wawakilishi wa taasisi zenye uhitaji zilizofika kwa ajili ya kupokea sukari hiyo, amesema mafanikio ya kukamatwa kwa bidhaa hiyo ni ushirikiano mzuri uliopo kati ya kamati ya ulinzi na usalama wilayani Nyasa na Mbinga kwa kushirikiana na maafisa wa forodha na ushuru wa bidhaa. Amesema bidhaa nyingine zilizokamatwa zikiingizwa kimagendo zikitokea nchi jirani ya Zambia na Malawi ni pamoja na mafuta ya kupikia na pombe kali ambazo zitateketezwa kutokana na kukosa sifa ya matumizi kwa binadamu.
Mazoezi yetu ya kupambana na magendo tumefanikiwa kukamata mzigo wa sukari na bidhaa zingine. Zingine hazifai kutumika kwa matumizi ya mwanadamu, kwa hiyo hizo tunaziteketeza. Lakini hii tumeona ni sukari inayofaa kutumika baada ya wataalamu wetu kuthibitisha kwamba sukari iko katika viwango vya kutumika. Basi chini ya kamishna wa forodha ameridhia igawiwe kwa wahitaji. Magendo yanarudisha nyuma uchumi wa nchi. Magendo yanaweza yakawanufaisha hata wasiostahili kunufaika. Hayafai, lakini yanaweza kaleta madhara kwa afya ya wananchi na hata kwa mifugo yetu na mali zetu zingine. Magendo ni vita. Kwa hiyo sawa, leo tunapata sukari, lakini magendo hayafai.
Mwingizaji lazima apate kibali kutoka bodi ya sukari. Hawa ndo wasimamizi wakuu katika, au ndo wanasimamia jinsi ya kuingiza sukari nchini. Lakini baada ya kuwahoji wenzetu wakawa hawana hivyo vibali husika. Kwa utaratibu wetu wa forodha ikabidi tutaifishe mizigo na kuweza kufuata taratibu zingine.
Akiwasilisha ujumbe wa serikali katika zoezi la ugawaji wa sukari kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Nyasa, Benedicto Sindagi amewataka wafanyabiashara wilayani humo kufuata taratibu za uingizaji wa bidhaa toka nchi za nje ili kulinda afya za watumiaji na kuongeza kipato kwa taifa.
Sheria ziko wazi, taratibu ziko wazi, namna ya uingizaji na upokeaji wa mzigo kutoka nje ya nchi. Bidhaa hizi za magendo zinapoingia nchini, hususan kwenye wilaya yetu hii ambayo inapakana na nchi hizi mbili, tunapoteza mapato ya wilaya na nchi kwa ujumla. Inapelekea tukose maendeleo hususan kwenye wilaya yetu ya Nyasa. Inapunguza ushindani katika soko letu.
Huku kwa upande wa wanufaika wa mgao huo wameishukuru serikali kupitia TRA kwa kuzikumbuka taasisi zenye uhitaji.
Tunaishi na watu ambao ni tegemezi kwa 100% kwa maana ya wafungwa pamoja na mahabusu. Bidhaa hii muhimu tuliyopokea leo itatusaidia kwa maana ni sehemu muhimu ya aina ya chakula ambacho wanatumia wanafunzi wetu wanapokuwa magerezani.
Tunasema asante sana, itatusaidia kwa namna kubwa sana, kwa kuwa ni kuwasaidia watoto katika uji wanapokunywa uji au chai.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa TVE.
Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuendeleza mradi wa uzalishaji umeme kwa njia ya maji wa Igangala uliopo wilaya Makete mkoani Njombe, ikiwa ni katika kutatua changamoto ya umeme katika ngazi za vijiji. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Mradi huu ambao unatekelezwa kwa kushirikiana na sekta binafsi unatajwa kuwa na uwezo wa kuzalisha umeme kilowatts 360, ambapo akizungumzia mradi huo mkurugenzi wa nishati jadilifu na teknolojia mbadala kutoka Wizara ya Nishati Advera Mwijage alipotembelea na kukagua mradi huo Makete Njombe, amesema fedha hizo zipo ambazo ni mkopo kutoka Benki ya Dunia pamoja na ruzuku kutoka serikalini. Aidha, Bi Mwijage amesema mipango ya serikali ni kuimarisha huduma za umeme katika ngazi zote kuanzia vitongoji, vijiji mpaka mijini, ambapo mpango huo umekuwa ukitekelezwa na wakala wa umeme vijijini REA, kazi ambayo imeonekana kuleta mafanikio. Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo wa Igangala Daudi Sanga amesema kasi ya mradi huo imeridhisha. Endapo mradi huo utafanikiwa kukamilika, utakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya kilowatts 360 za umeme ambazo zitasaidia wananchi wa Makete na Njombe kwa ujumla.
Tutoe shukrani zetu kwa dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri wa kutambua mchango wa sekta binafsi katika kushirikiana na serikali kuendeleza vyanzo hivi, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya umeme maeneo ya vijijini. Lakini pia tunaishukuru Wizara ya Nishati na Bodi ya Nishati Vijijini ambao wanatupa miongozo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunatenda majukumu yetu kwa uhakika kabisa bila kuwa na wasiwasi au changamoto yoyote ya upatikanaji wa fedha. Shukrani za pekee zimwendee Engineer Hassan Saidi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini, anayehakikisha kwamba anatuongoza vyema ili tutimize majukumu yetu kwa weledi mkubwa, lakini pia bila kusahau kupeleka huduma kwa wananchi ambao hasa ndio kusudi letu, ili wananchi hawa wawe na shughuli za biashara kupitia umeme, lakini pia wapate huduma za kijamii ambazo ni bora, salama, ambazo pia zinapatikana maeneo yote ya mjini, ambapo sisi kama REA tunasema kijijini kama mjini, na ili kijijini iwe kama mjini ni pamoja na upatikanaji wa umeme wa uhakika kupitia vyanzo mbalimbali vikiwemo hivi vinavyozalisha umeme kwa kutumia nishati jadidifu.
Mradi huu unazalisha kilowati 360. Kuna mashine tatu, kila mashine moja moja inazalisha 120 kupata jumla ya kilowati 360. Mradi huu sehemu kubwa umefadhiliwa na REA pamoja na mkopo kupitia TIB Bank, lakini pia ufadhili wa ndani kama idara ya udiakonia ambayo ndio mwanzilishi aliyeanzilisha mradi huu wa umeme wa Igangala. Lakini pia kuna wafadhili wadogo kutoka nje ambao tunashirikiana nao katika shughuli hizi ambao ni Neuhausen, nao wamefadhili kiasi fulani cha fedha. Lakini sehemu kubwa ya mradi huu REA ndio waliofadhili zaidi ya bilioni 2 kwenye mradi huu, tumefaidika kupitia kwao.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.
Kufuatia juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan za kuboresha miundombinu mbalimbali, inaelezwa kuwa kutoka mwezi Julai hadi Oktoba mwaka 2024, Hifadhi ya Taifa ya Mikumi imepokea jumla ya watalii 65,000 kutoka ndani na nje ya nchi hiyo kutokana na uwepo wa treni ya kisasa ya mwendokasi SGR. Taarifa zaidi na Josephine Kaponya.
Mkuu wa kitengo cha utalii katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, mhifadhi mwandamizi wa uhifadhi Helman Mtei, amesema kuwa watalii hao hufika katika hifadhi hiyo kwa ajili ya kujifunza na kujionea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo katika hifadhi hiyo.
Sababu kuu za kuifanya idadi hii kuendelea kuongezeka, kwanza kabisa ni juhudi za Mheshimiwa Rais za kututengenezea uwanja mkubwa wa ndege. Uwanja huu umekuwa ni chachu kubwa kutuletea wageni wanakuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi. Lakini tuna treni yetu ya mwendo kasi SGR, nayo imekuwa ni sehemu kubwa. Kwa mfano, kwa siku za weekend tunahudumia hadi wageni 1000 kwa siku. Kwa hiyo treni hii imekuwa chachu kubwa kwa Watanzania wengi kutoka katika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma kuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum Anatropia Theonest amesema kuwa kutokana na serikali kuboresha miundombinu ya usafiri itasaidia kukuza pato la taifa maeneo mbalimbali.
Tumesafiri kwa kutumia treni yetu SGR, treni ya mwendo kasi. Kwa hiyo nitoe rai kwamba juhudi zinafanyika, tumeziona, na sisi tunazidi kunufaika na matunda ya serikali katika kuwekeza katika miundombinu. Tumeweza kusafiri kwa urahisi na SGR kufika Morogoro, lakini pia tukaja na gari tukafika hapa na tutarejea kwa SGR. Na mbili, wao wenyewe waende wakawashawishi wazazi, walezi pia na jamii kuja kutembelea hii hifadhi yetu. Tunatambua kwamba Watanzania wengi tumekuwa tukichukulia utalii. Ukiangalia hapa utaona wengi ni watu ni wageni. Lakini sasa ni wajibu wetu kutake initiative kama wananchi.
Nao baadhi ya watalii waliotembelea hifadhi hiyo wakiwemo walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Agro Junior iliyopo jijini Dodoma wameeleza namna walivyovutiwa na utalii huo.
Kwa sasa mwanafunzi anaposoma Anglo Junior sio tu anaishia kusoma darasani hivyo vitu, bali ana uwezo pia vile vile wa kuvitembelea na kuvishika na kuviona kama vile mtaala mpya unavyoelekeza hapa nchini.
Tuliona wanyama mbalimbali kama simba, twiga na tembo. Nilichokifurahia zaidi ni kumuona simba wa kike.
Niwaambie tu Watanzania kwamba hifadhi zetu sio hii tu, hifadhi tofauti tofauti, watu watembelee utalii wa ndani. Kiukweli kuna mambo mengi ya kujifunza. Unaona wanyama live, ambapo mimi tangia nimezaliwa sijawahi kuona kitu kama hicho.
Sanjari na hayo, Watanzania wameendelea kukumbushwa kutembelea hifadhi za taifa zilizopo hapa nchini ili kujionea vivutio vilivyopo kwa maslahi mapana ya nchi.
Asante sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo. Shule zinazosimamiwa na shirika la uzalishaji mali nchini SUMA JKT chini ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT zimetakiwa kuhakikisha zinayapa kipaumbele masomo ya sayansi ili kuzalisha wataalamu wa kutosha watakaosaidia kuendesha viwanda mbalimbali vinavyoanzishwa na shirika hilo kwa manufaa ya taifa. Rachel Chacha anayo taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa tawi la mafunzo Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ Meja Jenerali Ibrahim Hona kwa niaba ya mkuu wa majeshi wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya shule ya sekondari Jitegemee ambayo yameenda sanjari na harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu yakiwemo madarasa na maktaba, ambapo zaidi ya shilingi milioni 600 zinahitajika.
Hilo eneo la sayansi limekuwa likiogopwa na wanafunzi wetu. Sijui tutafanyaje, I don't know. I don't know what strategy tutatumia, lakini fanyeni muwezavyo shule hii iwe ni shule bora ya kutoa watoto wa mtaala wa sayansi, kwa sababu jeshini tunazungumza defense industry. Sasa kama tunazungumza viwanda, viwanda maana yake ni sayansi.
Naye mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele amewaomba viongozi mbalimbali waliosoma katika shule hiyo kujitoa kwa upendo ili kufanikisha ukarabati huo, huku mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigadia Jenerali Petro Ngata akiahidi kwamba SUMA JKT italinda vyema shule kwa manufaa ya Watanzania wengine zaidi.
Ya elimu ni wa kisera.
ambapo huhusisha mamlaka za serikali ambazo zinatoa miongozo mbalimbali ya usimamizi na uendeshaji ili kukamilisha mchakato wa ufundishaji na kujifunza. Hivyo, ili kuwe na mafanikio lazima kuwepo na mazingira wezeshi, hususan miundombinu kama madarasa yenye samani za kutosha, maabara za sayansi na tehama, maktaba yenye vitabu vinavyoendana na silabi, mifumo wezeshi na kwa ujumla walimu na wafanyakazi wasio walimu wenye ujuzi stahiki na walio tayari kufanya kazi.
Sisi kama wasimamizi tutahakikisha ya kwamba kwa sehemu yetu na kwa nafasi yetu tunalisimamia hilo ili liweze kuwa bayana na hakika. Mheshimiwa mgeni rasmi, SUMA JKT kama nilivyosema itasimamia uboreshaji huo wa miundombinu ya shule ya Jitegemee na kuifanya kuwa na sura mpya na muonekano mpya na kuendana na mazingira ya kisasa na hatimaye kuifanya shule inayoendana na wakati huu wa sasa.
Mkuu wa shule hiyo ya Jitegemee Kanali Robert Kesi amesema katika kipindi cha miaka 50 shule imepitia katika changamoto mbalimbali, lakini pia amebainisha mafanikio ikiwa ni pamoja na zaidi ya Watanzania 49,000 wamehitimu katika shule hiyo na wengine ni viongozi wakuu katika maeneo mbalimbali ya serikalini na taasisi binafsi.
Lengo la kufanya uboreshaji huu wa miundombinu ni kwenda sambamba na mabadiliko makubwa ya ufundishaji na kujifunza. Mabadiliko hayo yanahitaji zaidi matumizi ya zana za kisasa za kufundishia. Baada ya maboresho ya mazingira ya ufundishaji na kujifunza, mchakato wa utoaji wa elimu utabadilika na matokeo ya wanafunzi yataendelea kuboreka zaidi, hivyo kuvutia wanafunzi wengi kujiunga na shule yetu. Afande mgeni rasmi, mtakumbuka kwamba nilipokuwa nakupa taarifa ya shule kule ofisini, ilielezea kuhusu tafiti mbalimbali zilizofanyika kuhusu mchango wa miundombinu ya kisasa kwenye kuongeza ufaulu.
Maadhimisho hayo ya miaka 50 yalitanguliwa na shughuli mbalimbali zikiwemo za usafi wa soko la Stereo lililopo Temeke, uchangiaji damu uliofanyika katika hospitali ya jeshi Lugalo na bonanza la michezo lililohusisha shule jirani.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Kiwanda cha bidhaa za ngozi cha kimataifa cha Kilimanjaro kwa kushirikiana na EFM Jogging Club ya Moshi kimetoa msaada wa mahitaji muhimu kwa watoto yatima wa kituo cha Koko kilichopo Soweto, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Msaada unaojumuisha viatu, madaftari na vifaa vya usafi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.5. Mwanahabari wetu Finalimo kutoka mkoani Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Meneja wa kiwanda hicho Donald Usea amesema kiwanda hicho kinazalisha pea bilioni 1.2 kwa mwaka, huku kikizalisha pea 1000 kila siku, ambapo amesisitiza kuwa ni muhimu kusaidia jamii hasa watoto yatima na kuonyesha kwamba kuna wazazi wanaojali na wanaoweza kusaidia watoto hao.
Kwa mwaka tunazalisha pea 1,200,000 za viatu, na kwa siku tunazalisha pea takriban 1,000 kwa siku, na hiyo ni shift moja. Tunapokuwa na uhitaji au tunapokuwa na orders nyingi, uzalishaji huu unaweza ukaenda double shift au mpaka shift tatu kwa siku moja. Kwa hiyo tuna uwezo pia tukazalisha masaa 24. Kwa maana tukienda masaa 24 tutazalisha pea 1000 mara tatu, maana hizo ni pea 3000. Hivyo nitoe rai sasa au wito kwa Watanzania na ndugu zetu wowote wa jirani, nchi jirani kama East Africa, Afrika Mashariki na Kati, kutuunga mkono kwa kupenda bidhaa za nyumbani lakini ambazo ziko kwenye block ya East Africa kupitia social corporate responsibilities.
Wake mratibu wa EFM Jogging Club ya Moshi Teddy Komba amesema walipokea ombi la msaada kutoka kituo hicho cha watoto ambao hawana wazazi na kwamba msaada huo ni njia ya kuonyesha mshikamano na watoto yatima.
Tumeguswa na kituo hiki cha Koko kwa niaba ya wanaklabu wote baada ya kupokea taarifa kwamba wanahitaji mahitaji ya watoto waliko kwenye kituo hiki, takribani watoto 30, mahitaji yao ya shule, vifaa vya shule hususan viatu, lakini na mahitaji mengine ya kawaida ya kibinadamu, chakula na vifaa vingine vya usafi.
Basi tumeona kwa kuwa tuna utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku na hususan pia siku ya Jumamosi kwa muda wa asubuhi, tukaona ni vyema tuje tuweze kuwaona watoto hawa, kuwashika mkono, iwe sehemu yetu tunafanya mazoezi, lakini pia iwe sehemu ya mchango ya kugusa jamii kwa watoto hawa, kwa ajili na wao waweze kupata faraja na kuona wapo katikati ya jamii, pamoja na kwamba hawana wazazi, lakini tupo wazazi wao kwa ajili ya kuwafariji, kuwashauri na wasijione wapweke. Kwa hiyo hii itakuwa ni mwendelezo, si katika kituo hiki tu cha Koko hapa Soweto cha watoto yatima. Tutakuwa tunafanya hivyo mara kwa mara kulingana na uhitaji wa jamii itakavyokuwa ndani ya eneo letu la Moshi mkoani Kilimanjaro.
Fatma Hussein ambaye ni mlezi wa watoto yatima wa kituo cha Koko alieleza changamoto zinazokabili kituo hicho, ambapo alisema msaada zaidi unahitajika ili kuhakikisha watoto wanapata huduma bora na mazingira salama.
Kituo chetu kina jumla ya watoto 30 wakiwemo 15 wa kiume na 15 wa kike kuanzia umri wa miaka 16 mpaka umri wa miaka 12. Kituo chetu kina uhitaji wa vifaa kama godoro, blanketi, mashuka, daftari, chakula na mabegi kwa ajili ya watoto shuleni. Pia tuna uhitaji wa masweta ya shule kwa ajili ya watoto na masweta au nguo za nyumbani kwa ujumla.
Msaada huo ni hatua muhimu katika kusaidia watoto yatima na kuimarisha mshikamano wa jamii na unaleta matumaini kwa watoto hao wanaohitaji upendo na uangalizi. Nyuma yangu ni watoto wa kituo cha yatima cha Koko kilichopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambao wana uhitaji wa mavazi, malazi na vyakula mbalimbali. Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Fina Limo.
Asante sana Fina Limo kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Biteko ameagiza halmashauri ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza kuhakikisha inajenga uzio katika hospitali mpya ya wilaya hiyo kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya usalama wa hospitali pamoja na watu wanaoenda kupata huduma. Emmanuel Meshak ameandaa taarifa zaidi.
Dr. Biteko ameyasema hayo mara baada ya kutembelea na kukagua hospitali hiyo iliyojengwa katika kijiji cha Mwabaluhi, huku akiahidi serikali kuendelea kukamilisha changamoto nyingine zilizopo kikiwemo chumba cha wagonjwa mahututi pamoja na chumba cha upasuaji.
Tunapoanza kuna mambo mengi yatahitajika. Umeona majengo haya, ili yajengwe unahitajika umeme, ili yatoe huduma nzuri kunahitajika barabara, lakini kutahitajika majengo mengine na vibarabara vya kutoka jengo moja kwenda jingine. Na ndio maana mnaona yameanza hivi polepole, yatakuwa yanaendelea kuboreshwa kwa sababu serikali itaendelea kuleta fedha. Mbunge wenu ni mbunge mfuatiliaji, ameeleza hapa jana tu alikuwa kwenye ofisi ya serikali, ofisi ya TAMISEMI, kufuatilia fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yenu. Ametoa taarifa mwenyewe na mkurugenzi yuko hapa, fedha zimeingia, lakini bado yako mambo mengine lazima yaendelee kufanywa kazi. Kwa mfano hapa tunahitaji ICU, si ndio? Chumba au nyumba ya watu mahututi lazima iwepo kwa sababu ni sehemu ya hospitali ya wilaya. Lakini tunahitaji vile vile chumba kwa ajili ya upasuaji, tayari pesa imekuja. Sasa tunahitaji pia, kwa sababu hili eneo liko wazi, ili liwe salama, wagonjwa watibiwe, wawe na faragha yao, lazima lifanyiwe kuzungushiwa uzio.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu amesema kuwa katika hospitali hiyo kuna changamoto ya upungufu wa nyumba za watumishi, hivyo ameiomba serikali kuitatua changamoto hiyo, huku akielezea mafanikio ya miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa katika jimbo lake katika sekta ya afya pamoja na miundombinu ya barabara.
Barabara zinatengenezwa mpaka hapa sasa hivi umeingia hapa, hizi ni lami, tuna kilomita 4.7. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Ndugu yangu, kwenye swala la feri, we mwenyewe shahidi. Mama juzi kazungumza kwenye Mwenge, anasema bilioni 4.8 zinalipwa na nimetoka tayari zimeshaandikwa exchequer, nimetoka hazina juzi. Feri inamaliziwa sasa hivi. Utawaambia hapa kwamba feri ya Tabasamu, na mimi nilikuwa Dodoma. Jamani, nilikuwa naye mkuu wa mkoa, tumetoka jana Dodoma na yeye. Feri ya Buyagu Mbalika inakwenda katika hatua ya mwisho, na leo tulikuwa tuna meja hapa pamoja na ziara hii tunatoka Sengerema hospitali.
Awali akitoa taarifa ya hospitali hiyo, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Sengerema Dr. Frederick Mugarula, amesema mpaka sasa hospitali hiyo ina jumla ya majengo 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.3, huku akielezea kuwepo kwa upungufu wa watumishi 77.
Awamu ya nne ilihusisha majengo manne, hivyo kufanya mpaka sasa hospitali kuwa na majengo 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Aidha, mwezi wa Agosti 2023 ilisajiliwa rasmi kuwa hospitali. Kwenye utekelezaji wa awamu ya kwanza ulioanza Mei 2020 tulipokea milioni 500 tukajenga jengo la OPD na maabara, yote yanafanya kazi. Awamu ya pili tulipokea fedha bilioni 1 mwezi Mei 2021, majengo yote yamekamilika matano, ambayo ni jengo la wazazi liongana upasuaji, jengo la utawala, jengo la mionzi, store ya dawa na jengo la kufulia, na yote yanafanya kazi. Ujenzi wa awamu ya tatu wenyewe ulianza Februari 2022, tulipokea milioni 600, milioni 300 ilitumika kujenga EMD na 300 ilitumika kukamilisha awamu ya kwanza na ya pili.
Ni katika ziara ya naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Biteko ambaye hii leo amefanya ziara katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza na kutembelea katika hospitali ya wilaya ya Sengerema, ambapo pia Dr. Biteko amezungumza na wananchi katika stendi ya mabasi wilayani Sengerema. Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Asante sana Emmanuel Meshak kwa taarifa hiyo. Serikali inatarajia kuanza ujenzi wa masoko ya kisasa ya Mwanga na Katonga katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma kwa gharama ya shilingi bilioni 16.4 kuanzia Novemba 15 mwaka huu. Leo hafla ya utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa miradi hiyo ambayo soko la Mwanga linahusisha wafanyabiashara wa kawaida na soko la Katonga litahusisha mazao ya samaki pekee. Taarifa na Isaac Aaron Isaac.
Tarehe 15 ya mwezi Novemba mwaka huu, shughuli itakayofanyika kwa miezi 12 itaanza ya kujenga na kukamilisha miradi mikubwa ya masoko ya kisasa hapa katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Matarajio makubwa katika miradi hii ni kukuza mapato ambayo hapo awali hayakuweza kutosheleza kulingana na mzunguko wa kibiashara.
Na tunatarajia katika soko hili mapato ya mwanzo yalikuwa ni milioni 450 kwa mwaka, lakini sasa hivi tunatarajia yataongezeka kufikia bilioni 1 na milioni 400. Hiyo ni kwa eneo la soko la Mwanga. Lakini kwa upande wa soko la Katonga na makusanyo kwa sasa hivi kwa mwaka tunapata milioni 31 na milioni na 125,000, lakini tunategemea baada ya kukamilika kwa mradi tutaweza kuongeza mapato hadi kufikia milioni 183,240,000.
Hapa maelekezo ya serikali ni kukamilisha mradi hiyo muhimu kwa wakati.
Namwelekeza mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa haraka na inakamilika kwa wakati kwa mujibu wa mkataba na mpango kazi uliokubalika, ili wananchi wa Kigoma Ujiji waanze kunufaika na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita imewekeza katika manispaa ya Kigoma Ujiji.
Upande wangu huu wa kushoto ndiko sehemu ambayo soko la Mwanga lilikuwepo takriban miaka miwili iliyopita, na baada ya kuvunjwa kupisha ujenzi, wafanyabiashara walitapakaa maeneo mbalimbali hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, huku baadhi yao wakijishikiza hapa upande wangu wa kulia, na nimepata nafasi ya kuzungumza nao. Wanaweza kusema kweli tangu kuvunjwa kwa soko hili hali ya kibiashara imekuwa ikizorota, lakini pia hata mzunguko mzima umekuwa si mzuri kulinganisha na hapo awali wakati soko hili lilipokuwepo.
Kwa kweli, kwanza kuna wengine mpaka leo bado hawajawa na mwelekeo waifanyie biashara wapi mpaka leo, lakini kuna wengine pia kama hivi unavyoona tujiwekeza hapa, tunafanya biashara, ila uathirika ni mkubwa sana kufanyia biashara kwenye mji wa mtu na kufanyia biashara kwenye soko kunakuwa na utofauti pia.
Zamani tulikuwa tunapokea wageni kutoka nchi mbalimbali, lakini sasa hivi hawaji. Hapo kitu kingine, hata uwekezaji kwa wafanyabiashara dogo dogo pia wamefanyeje, hawaonekani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya soko kubomolewa.
Na watu wengi sana humu nina imani walifunga biashara zao. Kuna wengine tunawafahamu hadi walirudi vijijini, kisa mitaji hamna tena, kwa sababu unaweza ukaambiwa kapange sehemu fulani, alafu unakuta biashara hamna.
Kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya miji 45 nchini TACTIC, mkoa wa Kigoma hadi sasa umepokea bilioni 46 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami, mitaro na ujenzi wa masoko ya kisasa ya Mwanga na Katonga. Isaac Aroni, Kigoma.
Asante sana Isaac Aaron Isaac kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, nikukaribishe sasa tuangalie taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan zoezi la uandikishaji kwenye daftari la mkazi. Wadau wa siasa nchini wamesema kuwa hawatoweza kususia uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea nchini kutokana na changamoto mbalimbali kuwepo. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi.
Ikiwa leo ni siku ya mwisho ya kurejesha fomu kwa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, TVE imefika eneo la Chadulu B kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wamechukua fomu na tayari wamesharejesha. Naibu Katibu Mkuu Chama cha Wakulima Tanzania Bara Maki Mwamela hapa anaeleza baadhi ya changamoto ambazo wagombea wamekutana nazo na kusema kuwa hicho si kigezo cha wao kususia uchaguzi huo.
Mgombea yoyote hahitajiki kuwa na picha. Chama cha siasa kilichosajiliwa 19 tunahitaji wawe wanafata sheria, na kweli tukafata sheria, lakini kuna vipingamizi kibao. Tunaiomba sana serikali, sisi kama wadau wa siasa, kabla uchaguzi huu haujaharibika, hujafanya nini, turejee marejeo tulikotoka. Tunataka uchaguzi wa huu uwe wa amani, na walitegemea kama sisi tutakuja kususia uchaguzi. Hatutasusia uchaguzi kamwe. Tutaendelea kupiga kura, watu wetu wataendelea kuchukua fomu na tutashinda kwa kishindo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama hicho ngazi ya wilaya Bwana Exaveli Mabula anaitaka serikali kusimamia uchaguzi huo kuwa huru na haki kwa kila mgombea.
Unaona? Kwa hiyo mimi ninachokitaka ni huu uchaguzi uende kwa njia ya haki. Na wale siku ya uchaguzi kuna watu ambao watakuwa mawakala. Na sasa wale mawakala watakapokwenda kusimamia kwenye vile vituo, mimi sipendi kuja kuona kuna ujanja ujanja unatumika kwa ajili ya kuwahujumu wale mawakala. Sisi tunachokitaka ni haki. Habari ya kumchukua wakala, njoo tuzungumze huku, maana tuzungumze huku, aache chumba cha kupigia kura, hicho kitu sisi hatuhitaji.
Naye mgombea nafasi ya mwenyekiti kata ya Chadulu B kutoka chama hicho amesema kuwa ni wakati wake wa kuleta maendeleo endapo atapita, huku Bi Grace Sangai, mwenyekiti wa kina mama chama cha wakulima, akiwaasa wananchi kujitokeza kupiga kura.
Inawezekana kuna haki mahali na inakosekanika, labda na sisi tujaribu kuingia tuone namna gani tunaweza tuka fit in. Tutafanya kazi na yoyote, serikali ya CCM haijalishi sijui serikali ya nani, lakini lengo letu sisi ni kuwa na uchaguzi huru na haki. Wananchi wenyewe wanajua nani wanamhitaji na nani wasiyemhitaji.
Na waasa wananchi wote na hasa wakina mama wajitokeze kupiga kura, hata wakina baba vile vile nao wajitokeze kupiga kura, lakini wananchi wote kwa ujumla ninaomba wajitokeze kupiga kura.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya chama cha wakulima hapa jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Asante sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27. Hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.